Sana Mr. Speaker. Mimi kwa majina najulikana kama Spana Boy, mtu wa Sakaja na mtu wa serikali hapa kwa ground. Sakaja anaenda 10, hakuna wa kupinga hiyo. Mimi mada yenye mnasema eti mafuta mafuta, mimi wacha niwaambie. Unajua Rais William Samoei Ruto sio yeye anapandishanga mafuta. Wewe ushaiona rais anapandisha mafuta mahali? Hakuna. Eh? Nenda ulize EPRA. EPRA ndio anafanyanga hiyo kazi. Na Rais William Ruto saa hii kuna vita kule Israel. So mmeona kuna vita. Kuna vita kule Russia na Ukraine. Wacha niwaambie mafuta inapanda sababu ya hizi challenge ambayo Russia inaleta na Israel. Sio rais. Hata Rais William Samoei Ruto amejaribu sana kuhakikisha kuwa ya kwamba hii mafuta isifike shilingi 500 per lita. Amejaribu. Bure angewaachilia hii kitu my friend. My friend, mimi nawaambia ukweli, rais amejaribu. Saa hii mafuta tunanunua lita moja shilingi 217. Na rais ni mwerevu sana. Alijua hawa mahasala wataumia. Akaamua kusema ya kwamba hii mafuta lazima tuitengeneze. Na rais amejaribu. Saa hii kuna vita kule Israel. Rais ndiye alileta vita kule Israel. Mimi nawauliza, Rais William Ruto ndiye alileta vita kule Russia. Bwana mwachane na William Samoei Ruto, bwana afanye kazi. Mimi ninajua hiyo ndio mtaanza kupigia siasa. Eti rais alipandisha mafuta, eti oh maisha hii ngumu. Wacha niwaulize swali. Mnalia mafuta, maisha ni ngumu. Ukilia maisha ni ngumu, you are a lazy person. Lazy. You don't want to work. Hutaki kwenda kazi, unakuja kulia maisha ni ngumu. Bwana wacha. William Samoei Ruto mimi najua sana atamaliza hii 10. Na hakuna rais atafanya kazi watu wasituke kama huyu. Unajua serikali ya Uhuru Kenyatta ilikuwa hao watu wa kuzimia wakati wakaenda kule maandamano wakasema hii serikali ni mbaya. Wakakuja serikali ya Moi wakasema mbaya. Serikali sahi ya kijana William Samoei Ruto eti bado ni mbaya. Kwani nyinyi serikali gani itakuwa mzuri kwenu? Mwache ujinga bwana. Mimi acha niwaambie namna hii. Mafuta ikipanda, shida ni Russia na wapi na Israel. Au watu wakiacha vita, now I promise you, mafuta tutanunua lita moja shilingi 100. Maana rais anajua shida ambayo mahasala wanapitia. Na mimi ni mwendesha bodaboda. Na silii sana ati mafuta imepanda, sababu najua sio rais anapandishanga mafuta, ni EPRA. So mkitaka kuuliza maneno ya mafuta, kwenda ask EPRA. Sio kushinda hapa mkipiga vita rais. William Samoei Ruto ndio rais wa Jamhuri ya Kenya. Hata baba anatambua rais wake ni nani. Na rais alialika RailaOdinga State House, mliona?
Akasalimia nani?
Na Raila alikubali kuwa William Samoei Ruto ni rais. Sasa nyinyi mko hapa Jacaranda unakuta mtu anasema Rais William Ruto sio president wangu. Wewe kumbavu ya wapi? Kama rais nani hawezi kataa?
Wewe ulienda.